Salamu alaikum. Leo nataka tuongelee kuhusu mustard seed oil, tuongee kuhusu spiritual, then this is mustard seeds. This is mustard seed, na hii ukitoka kwa mafuta na hii mbegu unakuja kwa mustard seed powder. Hii ukipowder hii mustard seed inakupatia kitu kama hii, inakupatia kitu kama hii. Nataka tuongelee kuhusu spiritual na physical kidogo, lakini upande wa physical kidogo tutaongelea tu kwa udogo kabisa. Nataka tuongelee kuhusu spiritual, kuhusu hizi mbegu. Kama wewe ni Mkristo na unasomanga Biblia, unaweza ukaona kuna mahali Yesu aliambia wanafunzi wake, kuweni na imani kama ya subiri. Hii mustard seed. Kambegu kake hata nikakachukua nikuonyeshe hautakaona kwa sababu ni kadogo sana, lakini Bwana Yesu ama Isa bin Mariam anatuambiaje? Hii tukue na imani kama hii mbegu guys, eh? Na sisi kitu yote ambayo Isa alifanya ama Yesu uwaga tunakifuatilia sana kwa sababu tunajua ni mwalimu wa kweli, sawa? So guys, nataka tuongelee kuhusu spiritual. Alafu nataka nikuonyeshe namna ya kufanya cleansing, na tukifanya hizi cleansing, kuna cleansing aina nyingi sana kulingana pia na element zetu. Na kumbuka, tukitumia kitu yoyote ya kisuna ama tukifanya cleansing, tunatumia tukitegemea nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Hii tu tunaweka tunatia maombi hapa na tunatia maombi kwa zile mbegu, kama ni za kuchoma tutachoma, na katika ile maombi tutakuwa tumetia pale ndani nguvu tutazipata katika ile maombi, bali sio kwa ya tunaamini Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. So guys, bila kupoteza time ya kukuexplainia sana, ndio maana mnasemanga video zangu ni mrefu, nataka tuende kwa mtindo mwingine tofauti. Kitu yote ninakufunza, unajua lazima tuweke maombi, sawa? Kitu yoyote yenye tunafanya hata kuna maombi ni lazima. Kwa hivyo nikikufundisha kitu yote inaendanisha na maombi, kwa sababu ile maombi ndio tunaamini yenye itaenda kutuponya, sawa? Hatuna powers zetu, hatuna jini wa kutusaidia, hatuna wababu wa kutusaidia. Sisi tunategemea Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu mmoja tu. So guys, nataka tuende kwa baadhi ya hizi mbegu zenye utachanganya na kulingana na elements zetu guys, eh? Yaani Mungu ametuumba tukiwa tofauti, kama venye unajuanga damu zetu pia zinakuanga tofauti. Kuna hii group, kuna hii group, kuna hii group. Na inasemekana kuna wale watu wanakuanga hii group na hii group na hii group, na ndio unaonanga wakati mchawi, yani wakati umeenda kwa mpiga ramli mtu, na nishawafunza mara nyingi nikakwambia, ukienda mahali uitishwe picha, kimbia, huyo sio mtu wa kweli. Ukienda mahali mtu akwambie nipatie nguo ya mtu, kimbia, huyo ni mtu mpiga ramli. Ukienda kwa mahali mtu akwambie nipatie majina, kimbia, akwambie nipatie majina, mwaka ya kuzaliwa na majina ya mamako, kimbia. Anataka kuangalia elements zenyu ndio ajue utafanya nini, atakufanyia nini, na anataka kupata information kutoka kwa jini, kwa sababu mtu yote mwenye anakuitisha majina na nguo anatakanga ule jini, anakuanga ni kama ile umbo ya polisi. Jini akishanukia hivi atajua ni yako. Jini akishaona jina yako atajua ni wewe, na akishaona picha yako atakujua na atakuja direct kwako, hata kama uko Ulaya, mahali popote huko, jini kufunga macho na kufungua na kuanga ameshafika na amefanya kazi yake yenye alikuwa anataka kufanya. So guys, badala ya kufanya hizi vitu zote, mimi nawafunzanga ujue namna ya kuweza kufanya cleansing kupitia maombi yako, sawa? Na cleansing unaweza ukafanya tu hata na maji peke yake, na cleansing ni maombi. Kwa hivyo wakati pia unafanya maombi na unachukua kitu kama maji unaombea na unaoga nayo, unachukua baadhi ya mafuta unaogea, unaoga nayo, unakuanga wewe mwenyewe ushajitibu. Tulia, ungoje Mwenyezi Mungu akujibu, sawa? Usipende kwenda kufanyiwa magic. Na kitu ambacho kuwaga kinafuatilia watu wengi wanafika mahali pa kuenda kwa waganga, wewe unataka results za haraka kwa sababu wewe ulikaa au kuwa unaomba au uombangi ushughulikangi. Sasa hata wewe mwenyewe unajua sasa hata nikianza kuomba nitaanzia wapi? Madhambi niko na hivi, nimezini, nimeua, nimetoa mimba, sijui nimelala na wanaume sijui wangapi. Uko na madhambi nyingi, so wewe unajijua. Before uende uombe Mungu, sasa itabidi uombe Toba. So unaona kabla niombe toba, Mwenyezi Mungu anisamehee, wewe unaona time itakuwa imeenda juu Mwenyezi Mungu anatuambia hachelewi na harakishi, lakini usikufe moyo hata kama umefanya dhambi inatoshana aje. Ende utubu, piga magoti, tubu. Mwenyezi Mungu anaweza akakusamehea leo na akabadilisha maisha yako within second. Usikate tamaa na usiende mahali kufanyiwa magic kwa sababu unaona ni kama Mungu atakusikia. Mungu anakusikia na ndio maana amekuweka, kwa sababu anakujua na anangoja umrejee kumuomba msamaha ndio akufungulie mambo yako. Na hata bila ya kuomba Mwenyezi Mungu msamaha, bado Mwenyezi Mungu anakupatia riziki na anakufanyia kila kitu. Kwa hivyo kwenda kwa mpiga ramli, hiyo inakuanga tu ni shida zako na tamaa zako. Kuwa na subira. Mwenyezi Mungu anatuambia tukuwe na sifa ya subira. Siku yote subira huvuta heri, sawa? Hiyo kidogo nimewaambia ndio muweze kunielewa. Mwenye ataelewa, sio kila mtu ananieleangwa, lakini mwenye kuelewa, mwenye na video yangu nawaambianga lazima kuwe na bundles na ukuwe IQ yako ikuwe smart kabisa ndio uweze kunielewa, sawa? So guys, tukienda kwa home remedies, kama uko na matatizo ya spiritual ya aina yoyote, uko na hasad, uko na jini kwa mwili, uko na generation curses, tuanza kureverse. Sawa, anza kureverse na kuonyesha namna ya venye utaanza kureverse. Alafu watu wengi nimekuja kunotice subira nimekuambia uvuta heri. Watu wengi ukiwapatia cleansing wanaenda wanafanya wiki moja, anakuja anakuambia Zamzam sijaona matokeo. Kwani mimi ndio nilikuwa nakupatia matokeo? Matokeo sio mimi nakupatia. Mimi nimekuambia dawa za kisuna na nikakwambia uende ufanye maombi. Matokeo tarajia kwa Mungu, kwa sababu wewe ndio Mungu ndio anajua wewe na Mungu ndio mnajua. Wewe ndio unajua madhambi zenye umefanya na zita take time gani kuweza kusamehewa na Mwenyezi Mungu kukubali dua yako. Kwa mfano, na kuwapatia mfano mdogo na sisi Waislamu, once umeenda umefanya usherati, yani umezini, umelala na mwanaume mwenye hajakuoa ama mwanamke mwenye hujaoa, for 40 days hakuna dua yako inakubaliwa, na unafaa usali, unafaa uombe every day, lakini unakuanga pending mpaka 40 days iishe, Mwenyezi Mungu akusamehee dhambi zako. Sasa wewe umezini mara ngapi? Unafanya cleansing leo, unaenda unazini. Unafanya cleansing haiwezi ikawaka. Alafu cleansing inaendanisha na maombi na tabia za kumcha Mwenyezi Mungu. Hiyo yote kama wewe unajua hauna, wacha kusumbuka na cleansing za maombi. Na kuna cleansing zingine unaweza ukafanya ukisaidiwa na mababu na majini. Mimi hizo sikuwangi huko. Mimi nakuanga na cleansing yenye tunatumia vitu za kisuna mpaka vitu kama hizi zenye Yesu aliweza kutuambia tukuwe na imani kama mbegu ya subiri. Sijui kama inaitwa subiri ama inaitwaje, lakini inaitwa mustard seed na kizungu. So nataka tuingie kwa mtu mwenye ako na matatizo za spiritual na unataka kuanza ku reverse. Venye mimi nawaambianga naendelea na ku reverse zangu. Sijamaliza ku reverse, hapana, ziko tu na naendelea ku reverse. Na ukijua Mungu akikufungua usiende ukipayuka payuka huku, oh nimefunguliwa, ama ukiekewa uchawi pale kwa mlango wakati unataka kwenda kuitoa, usionyeshe watu, hata usitoe video ukionyesha watu. Juu mwenye alikufunga ataona na atakuja kukufunga tena. Ukijua Mungu amekufungua, nyamaza. Ndio mwenye amekufunga ajue bado hujafunguliwa. Na hapa ndio nawaambianga, ekeni vitu zenyu private, ile kitu unaweza ficha ficha na ile kitu huwezi ukaficha ifanyie protection. Kama uko na spiritual, uko na shida ya kukataliwa, uko na shida ya rejection, uko na shida ya hizi tu shida za spiritual guys, Chukua mbegu ya subiri, yani mbegu ya mustard seed, chukua black seed, chukua mbegu za dania. Wacha nikuguzie kidogo kuhusu mbegu za dania kwa sababu najua watu wengi ndio mara ya kwanza kujua kama dania inatumika kispiritual. Guys, uko nyuma sana kama haujui, na hizi ni vitu tunasemanga kila siku, lakini juu ya watu wengi wanakuanga na kiburi na kukosa subira, nawaambianga video zangu muwatch mpaka mwisho ndio uweze kufaidika. Juu faida inakuanga huko mwisho mwisho, sawa? Kama uko na shida ya attraction, uko na shida ya rejection, unajirejectiwa mpaka na mtu. Sasa unashindwa na ni reject, kwani atanisaidia na nini? Hata mimi ndio namsaidia na anani reject na mimi ndio nitamsaidia. Unaona? Una rejectiwa mpaka na mtu mwenye hafai kukureject. Chukua mbegu za dania mama. Una plan kuolewa, una plan kwenda kazini, kufanya interview, kwenda kuinteract na watu wenye huwajui, wakujui, wajui uzuri wako, wajui ubaya yako. My friend, chukua dania, uzidishe ile attraction. Ndio nyinyi mnasemanga sijui kuosha nini. Hizo watu mimi hizo za kuosha sijui nini, hizo zinakuanga tofauti.
Hiyo yenye mnasemanga sijui mnaosha nini nini nini, chukua ukuwe na attraction. Sawa, ukuwe na mvuto. Unanielewa? Tunahitaji mvuto ndio tuweze kuvuta. Mvuto inakuanga kama magnet. Inavutanga pesa inaleta, inavuta mume inaleta, inavuta vitu vizuri, inavuta marafiki wazuri, inavuta kila kitu kizuri, inavutanga hivi kama magnet venye ukieka hivi inavuta chuma ingine. Hivyo ndio attraction inakuanga. Hii siku utakuwa na rejection ndio utajua attraction ni ya maana sana katika binadamu. Chukua mbegu za dania, fanyia visomo venye nimekuambia. Visomo ni maombi, sawa? Ombea mbegu zako, puliza maombi pale, unasoma verse 2, unapuliza verse 2, unapuliza. Eka imani kwa maombi, usiweke imani kwa dania. Unasikia? Eka maombi kwa imani yako ikuwe kwa Mwenyezi Mungu. Ambia Mwenyezi Mungu, hii tu ni sababu Mwenyezi Mungu ya kutia maombi yako, nguvu zako kwa hizi dania, ili niweze kuzichoma, nijifukize. Ndio nimekuambia video zangu kutoka leo, lazima IQ yako ikuwe smart sana. Hapa lazima ukuwe uko vizuri, ndio unielewe. Dania tumesema ni sababu ya kutia maombi pale, alafu tuweze kuchoma. Alafu kitu ingine ni wakatishe kidogo, tunaambiwa kuna zile elements. Unaona? Na kuna watu wanaambiangwa wao ni elements zao ni maji, wengine ni moto, wengine ni hewa, wengine ni mchanga na hali kadhalika. Na hizi elements zinaweza zikakusaidia wakati wewe unajua element yako, na mimi sitaki kujua. Sitaki kujua, kama unajua wewe ujue. Kama element yako ni moto, ukitumia moshi, ukichoma, ukicleansing pamoja na ukicleanse na moto inakuanga poa. Sawa, yani ile ukichoma ukijifukiza, hiyo ni moto. Aya, bado kama nini yako ni air, unaweza ukatumia bado moshi, juu moshi ni hewa yani. Unaweza ukatumia. Kama ni maji, unaweza ukaweka hizi vitu kwa maji na ukaogea na ukafanya cleansing. Kufika hapo najua umenielewa kabisa. Ndio maana nimekuambia pale mwanzo, wakati mwingine hawa wapiga ramli wanatakanga kujua majina yako ndio wajue element yako, ndio unaelewa. Kufikia hapo umeelewa, mimi sitaki kuenda deep kabisa. Video inaendelea kuwa mrefu. So ukichukua dania, hii mustard seed, chukua black seed, chukua halman, hii inaitangwaje? Harman, hii mimi naisa wingi hizo mbegu za halman. Zinaitwa hivyo? Halman, kitu kama hiyo, tumbegu tungine twa brown. Tuchukue, tunakuanga expensive. Sasa hiyo ndio ile mbegu expensive katika hizi mbegu zote. Ni expensive kabisa. Kabisa. Unaona? Ni expensive juu ya nguvu yake. Zieke zote no, na uchukue kama hauna mafuta ya cloves, utaweka cloves yako. Tutaenda kwa mafuta, ni kufundisha pia kuchanganya mafuta. Kama unaweza ukaweka cloves kwa hizo mbegu ukachoma, na unaweza ukachanganya kwa mafuta ndio tupate ile cloves oil. So eka cloves hapa kwa hizo mbegu zote nimekuambia kuwa unachoma kwa nyumba yako, una reverse. Hiyo ndio una reverse, una reverse, una reverse, unajifukiza, unaweka kwa nyumba yako, unafungua dirisha, unachoma mapema kama saa hizi, masaa 6, saa 5, isifike magharibi ati ndio una cleanse nyumba. Juu ukifungua milango si majini wataingia kwa nyumba, na hiyo ndio time yao ya kurudi huko kwa bahari makwao. So cleanse nyumba yako mapema, fungua dirisha, eka ibada, fungulia ibada. Sijui wewe ni wa dhehebu gani, mimi sasa sijui wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu. Kama wewe ni Mkristo, fungulia maombi ama wewe mwenyewe uombe wakati unafanya cleansing. Kwa sisi Waislamu unaweza ukafanya adhani yako pale ama ukaeka rukia iendelee kusoma ama ukaadhin ama ukaweka adhana. Hiyo Muislamu amenielewa guys, eh? Mkristo eka maombi wakati una cleanse nyumba. Unaweza ukakuwa una cleanse nyumba ukiomba, ukitia nini nia ya ile kitu Mwenyezi Mungu mahali pamekufunga wewe ndio unapajua, ukiambia Mwenyezi Mungu akufungue. Wacha hiyo moshi iingie, hiyo moshi sasa tunataka iingie na iende uvunguni itoe. Unajua hawa wanyama hawa majitu hawa majini ni moshi, so wakienda wakipatana na hiyo moshi, moshi inaweza ikawashika kwa haraka. Alafu kuna vitu hawapendi, kwa hivyo hizo vitu zote zenye unachoma jini Hapendi. Sasa tumetoka kwa upande wa kuchoma, turudi kwa upande wa mafuta. Upande wa mafuta, chukua hii, na kama kuna mahali panakuuma, tumia hii kujimasaji. Tumia hii, inapakangwa kwa uso, inakunywangwa, na ukitia maombi inakuwa more powerful. Sawa, unaweza ukamasaji nao matiti yako. Mwanamke mwenye unasikia matiti yako iko ina age, inateremuka, paka ndio matiti yako ikuwe form, inamalizanga pia zile stretch mark. Hii kama unaumwa na mahali utie maombi, ndio sasa hapo mahali panakuuma uwezi ukajua ni jini uko hapo ama ni panakuuma kwa nini. Paka hii inaponesha vidonda kwa haraka sana, na hii tukikuja hata sitaongelea kuhusu nini physical, wacha tuongelee tu spiritual tumalize. Hii ni yangu ninakunywanga anti-aging, na inaponesha vidonda za tumbo na vidonda za mokeke. Kuna vidonda zinaitangwa za mokeke za kutupiwa, kidonda yenye haiponangi imekataa kusikia daktari. Kunywa hii mustard seed yenye nimegrind, ndio hii naogopa kuchukua. Hao watu wa YouTube nao wanakuanga watiaji, hawatanipatia ad, wanatakanga kitu yenye wanaelewa. Sasa hiyo nikiwaonyesha hawaelewi ni nini ndani. Chukua hii mustard seed, bonda kijiko ndogo ile moja, eka maji, kunywa. Inatengeneza gut, inaponesha vidonda za tumbo, inakufanya una look ni anti-aging, unarudi young by fire by force. Uwanga ina bleach. Hii mafuta ukijipaka ni kama mafuta ya black seed, uwanga ina bleach guys. Hata mkiniona uso yangu vizuri, yani ukiniona mtu mwenye ananijua utaona ni kama niko mweupe, lakini unakuwa mweupe kila mahali kwa sababu black seed ina bleach na hii uwaga ina bleach. Sawa, inanukanga vibaya, yani inanukanga vibaya, lakini ndio maana majini hawapendi juu ya harufu yake. Wewe unadhani jini anapendanga kitu inanuka mzuri? Kuna majini wachafu. Kuna majini wachafu wenye unapaka perfume, kuna wenye hawapendi hii harufu mbaya. So inategemea uko na jini gani kwa mwili. Hii mafuta changanyisha na mafuta ya olive oil, changanyisha na mafuta ya mustard, ya hii mustard seed na black seed. Na haki ya Mungu kama uko na miski uweke. Hey. Anza kureverse matatizo yako, unapaka kwa na tutatia maombi. Anza sasa kureverse. Hiyo ni ya kureverse na protection. Sawa? Ni ya kureverse na protection. Mtoto akienda mahali unampaka. Wewe ukienda mahali unachukuanga tu hivi unapaka. Mume wako chwa unapaka. Si ushafanyia maombi, protection zote za maombi ziko hapo. Kwa hivyo wakati unajipaka, mchawi ya kuoni, jini haiwezi akakuingia, na wenye wako huko ndani wanatafuta namna ya kutoka, na vifungo zenye ulifungwa nazo zimeanza kuisha nguvu. Hiyo ndio tunaitanga kureverse, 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 kureverse. Na pia unaweza ukaenda kufanyiwa rukia ama ukafanyiwa total deliverance. Lakini hata ukifanyiwa rukia, unaweza ukafanyiwa rukia na bado hii shida ikurudie. Kwa hivyo rukia mzuri ni wewe ujifanyiange every day, every day, every day. Juu nyinyi mkisikianga ni rukia, wewe unajuanga, si nitaenda nifanyiwe rukia. Utakuja ukae uombi, ufanye protection ya maombi, zile kitu itakurudia tena juu utakuwa weak. So ndio unasikiaga tunaambiwa rukia mzuri ni wewe yenye unajifanyia every day kupitia sala zako na maombi yako. Full stop. Ni nini ingine tunatafuta kwa wapiga ramli? Hakuna. Unaenda unapatia mtu pesa na shida yako hajakusaidia. Kwa hayo yote mimi nimefika mwisho. Hiyo ndio mwisho wa video yetu. Ukitaka kusubscribe, subscribe video kama ime make sense, kuna kitu umelearn katika hii video, wewe like video. Kama hakuna kitu umelearn, kama hujapenda video, tafadhali usijaribu kulike kwa sababu sitaki kuharamu. Sitaki haramu. Hiyo itakuwa sasa nimekuharamia. Umelike video na hujaipenda. Like kitu yenye ndio unasikianga umependa, bonyeza alama. Unataka kupata video zingine kama hii, hit notification. Kama uko TikTok, hii video inaweza ikakupata ama ikakosa kukupata kwa sababu TikTok hakuna notification. Lakini ndio nawaambianga muende kwa YouTube ufinye ile notification, video yote nikiupload itakuwa ina pip kwa simu yako na unajua leo Zamzam ametoa video. Wacha nikaangalie iko na shida gani, yani iko na mafunzo gani. Alafu hii grinded nini Hii yenye imesagwa, ukiwa na kidonda unaweza ukanyunyizia pale, na within siku 7 utakuja kuniletea majibu. Inasaidia sana ukiingia kwa katika physical, inasaidia sukari, pressure, ile kanza. No ise kanza, unajua tukitazama hivyo hii video wanaangushanga, hawatakangi tuwaambie dawa ya hiyo nini. Hii kwanza, kama uko na hiyo kitu, hiyo nimesema nzaa. Si umeelewa ni nini? Kama uko na nzaa, hii ndio dawa. Na wale watu wanafanyanga ile kitu itawa chemotherapy. Ni umeelewa haraka haraka, ndio nakwambia video zangu lazima ukiwa hapa smart. Unaona, wanatumianga hii wakati wanafanyiwa hiyo kitu, ndio nini zao, cells zao zikuwe tu fiti, units zao zikai. Mi hata woi, mi nikiingia kwa kuambia hii kwa physical venye wanafanya, nitafungiwa. My friend, nitafungiwa. Enda utafute mustard seed na uanze kuitumia bila kuogopa. Ni spices ya pale jikoni, kama haujui, ndio inapikanga pale jikoni, inatumiangwa kwa chakula. Alafu unataka kuzeeka, usikubali kuzeeka. Uzee ni miaka, sawa. Kama akina hao watu wa kitambo walikuwa wanakaa miaka 700. Sasa wewe tu miaka twako ati tu 30 years, 40 years, 50 years, na unajiita mzee. Na watu walikuwa wanakaa miaka 100, 900. Sasa wewe hata si ni kama ndoti. Wewe hakuna kitu. Wewe ukifikisha tu miaka twako 20, ushaanza miguu ishaanza kukataa kufanya kazi. Ushashikwa. Usikubali kuzeeka na miaka. Zeeka. Usikubali spirit yako izeeke. Juu sisi ni spiritual na spiritual haizeekangi. Kuzeeka ni hapa, ni mind yako. Wewe ukitaka kukunjana uso ukukue na nywele nyeupe. Oh, kuna kitu nimesahau, tafadhali ndio niliwaambia muangaliange full video. Mnaona hii ni yote, hii ni nywele. Hii ni nywele. Na ile kitu ilifanya nika stop, na hii kitu nimeiongea sana, nikaiongea sana kama ushaiona video zangu za kitambo. Hii ilifanya Kase every month anaenda kunyoa nywele. Na unajua kunyoa nywele ni pesa ngapi huku? Ni expensive. Hii inakuza makucha. Unaona juzi nilikata, ona makucha, inakuza makucha, inakuza nywele. Na ukisikia ni nywele, ni nywele. Mimi sikuwa na hizi eyebrows, sikuwa nazo. Hii mustard seed ndio nilipatia eyebrows. Inakuza nywele mpaka za kila mahali, sehemu zote za siri. Nywele zitakuwa. Sasa hiyo ndio mile kitu mimi siipendangi, kwa sababu huku kwa hii nyumba yetu hakunanga kifuli. Sasa hata ukitaka kukata unashindwa sasa mpaka ugoje mwenzako aende chini ndio ukate unyoe haraka. Unajua mimi sipendi kunyolea manywele zangu kwa choo. Unaona? Juu sasa huko kwa choo we sipendi. So hii effect yake ni kukuza nywele, utakuza nywele utashangaa. Na kanatengeneza hormones kama kitu ingine. So kazi kwako, enda ununue mustard seed uanze kuifanyia kazi. Na kama ni ya spiritual, fuata hizo njia zote nimekuambia, utakuja kuniletea. Mimi usiniletee hata ushuhuda. Sipendangi kuletea ushuhuda mimi. Na mimi sipostingi ushuhuda. Wewe utashukuru Mwenyezi Mungu na elimu utakuwa umeweka hapa na unaweza ukasaidia watu wengine. Usisahau kulike video, kusubscribe na kuhit notification. Mbarikiwe.